Nikuone Baba, kwa mipango yangu nikuone Baba, nahitaji nikuone Baba, ninapotoka mahali hapa nianze kuona wema wako, nianze kuona baraka zako Baba, nataka kuona kama ulivyomfungua macho na mimi unifungue macho nipate nione Baba, nipate kuona Baba, nipate kuona Jehova.
Yebobosa, Yarabasheke, Yeketerere, Yakabase, Rababababa, Yakabase, Yekebosa, Yeketereboshi. Yeah! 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 Yeah!
Oh Yesu, nikuone Jehova, leo nikuone, anga ikafunguke, anga ikawe wazi, anga ikafunguke, nikuone kwa macho, nione uweza wako, nione nguvu zako, nione utisho wako, nione ukihudumu Jehova, nione ukiniongoza Baba, nione ukinifanikisha Baba, uniingize mahala ambapo nilikuwa siwezi kuingia, uniingize mahala ambapo nilikuwa siwezi.
Ayabashe, Sanderebo, Kerebo, Yababa, Yekeke, Masotoya, Yekekaya, Masotoya, Rabababa, Yebobosa, Kenebesa, Masoko, Mayakate, Yebobosha, Kenebosha, Yakamate, Yebobosha, Mandelebe, Yebobosha, Yakatelebe.
Uzito uliokuwa unanizuia Baba ukaondoke, uliokuwa unanizuia Baba ukaondoke, malaika wako wa vita uondoe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Isaya anasema katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana.
Aha. Ah. Amina.
Kabla ya hapa Isaya ni nabii, hajawahi kumwona Bwana.
Aha. Eh. Ah.
Anafanya tu huduma kwa sababu ni huduma, hajawahi kumwona Bwana.
Aha.
Anafanya biashara, hajawahi kumwona Mungu.
Aha.
Leo utamwona Bwana.
Amen.
Ukimwona Mungu kwa ndoa yako, furaha inarudi, amani inarudi, kazi inaanza.
Aha. Amen.
Kikwazo ya anga lako kutofunguka, akutane na moto. Aliyesema mbele moto tamfuata hata kijijini. Akutane na moto, akutane na moto, akutane na moto, akutane na moto, akutane na moto.
Amen. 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 Amen.
Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema tena fire, sema tena fire, kwa jina la Yesu.
Fire. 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 Amen.
Nakupa utangulizi, na hiyo utangulizi itakusaidia.
Yes.
Unaweza kuomba, unaweza kufunga, unaweza kuwa na upako mkubwa, lakini kama anga lako haijafunguka, maombi yako hayataletaka majibu. Narudia tena, unaweza kufunga, unaweza kuomba, unaweza kuwa na nguvu ya namna yeyote ya kufunga, ya kuomba, lakini kama anga lako haijafunguka, hautapataka majibu. Angalia watu wote anga lao iliyofunguka, vilivyowainua ni vitu vidogo vidogo. Kilichomuinua Yusufu kautafsiri wa ndoto, ambaye hata wewe unamtafsiria kwa jirani yako, kautafsiri wa ndoto ikampeleka ikulu. Anga likifunguka, hata vitu unaofanya udharauliwe leo, kesho inaweza kuwa ya heshima kwako. Lakini kama anga haijafunguka, unaweza kuomba, unaweza kufunga, bado matokeo hakuna. Daniel sura ya 10. Daniel sura ya 10. Leo nakupa utangulizi, alafu tunaenda kuomba. Daniel sura ya 10. 12 hadi 15. 12 hadi 15. Leo nikupa utangulizi, alafu tukaomba.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Toka siku ile ya kwanza ulipoanza kuomba, maneno yako alifanyaje?
Yalisikiwa.
Kuna watu unaomba, unaomba, Mungu anasikia, lakini tatizo anga imefunga. Unaomba kabisa, raja paseke Unasikia kabisa upendo, unasikia kabisa vitu vinaachiliwa, unasikia kabisa kabisa kabisa, lakini majibu hakuna.
Aha.
Anga likifungwa, hakuna majibu wala matokeo ya maombi yako.
Yes.
Leo nataka kuanzia leo utembee na anga iliyo wazi.
Amen. Aha.
Nasema kuanzia leo utembee na anga iliyo wazi.
Uh-huh. Amen.
Ukiomba dakika moja upewe majibu ya mwaka.
Yes.
Ukiomba dakika mbili upewe majibu ya maisha yako.
Amen.
Anga lako liwe wazi, ukatembee na anga iliyo wazi.
Amen. Amen.
Endelea.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Ehe. Ehe.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi.
Ehe. Toka siku ya kwanza. Endelea, malizia pale.
Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado.
Ehe. Akamwambia Daniel alikuwa kwenye maombi ya siku 21. Bwana Bwana, kufunga ni vizuri, lakini kuna wakati mwingine Mungu anatuhurumia. Anasema huyu angefunga siku moja tu kwa ajili ya shida yake. Shida yake sio ya siku 21. Siku yake, shida yake ni ya siku moja tu. Lakini Danieli siku ile ya kwanza shuka, anafika kwenye anga ya Danieli akazuiliwa. Sema akazuiliwa.
Zuiliwa.
Asema akazuiliwa. Kila aliyezuiliwa ili asifike kwako, tunamfungua leo kwa jina la Yesu. Yeyote aliyezuiliwa kwenye anga lako asifike kwako, tunamfungua leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunamfungua leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunamfungua leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwingine malaika wako ni mume wako, ameshaachiliwa zamani kutoka Marekani, kutoka wapi, lakini alipoingia kwa anga lako akazuiliwa.
Aha.
Wengine malaika wako ni kazi yako, kazi yako imeshaachiliwa, lakini ilipofika mahali ikazuiliwa.
Aha.
Nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, anga lako lifunguke leo, anga lako lifunguke leo, anga lako lifunguke leo. Danieli akaanza kuomba, Mungu akaona moyo wa Danieli umenyenyekea.
Aha. Aha.
Mungu akaona moyo wa Danieli iko tayari.
Aha.
Siku ile ile ya kwanza Mungu akaachilia majibu, majibu yakaanza kuja.
Aha. Aha.
Mungu akasema, Mikaeli nenda. Mikaeli akaanza kwenda ili aje kwa Danieli, siku ile ile ya kwanza, lakini alipofika kwenye anga ya Danieli akazuiliwa.
Aha.
Ndio maana imesema kuna watu wengine mko hapa, tatizo siyo Mungu. Mungu ameshaachilia zamani, ndoa yako imeshaachiliwa, biashara yako imeshaachiliwa, kazi yako imeshaachiliwa, lakini tatizo kuna mtu ya anga amezuia, amezuia. Ninamwamuru leo haiachilie kwa jina la Yesu, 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 haiachilie kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Piga kelele sema amen.
Amen.
Piga tena kelele sema amen.
Amen.
Sasa ukienda kwenye Mwanzo utaelewa anga likiwa wazi, majibu kila dakika.
Aha.
Mwanzo 28. Mungu asaidie mtu mmoja nielewe. Ukielewa utangulizi wako, nikiingia kwenye kazi halisi, kuna jambo litatokea. Na jambo litatokea.
Amen.
Leo nakupa tu utangulizi kwa dakika 10 na kupelekwa kwa maombi baada ya utangulizi.
Yes.
Kuna jambo linatokea.
Amen.
Nasema tena kuna jambo linatokea.
Amen.
Nasema tena kuna jambo linatokea.
Amen.
Baba baba, nasema tena kuna jambo linatokea.
Amen.
Nasema tena kuna jambo linatokea.
Amen.
28.
Yes.
Tuanze 10 hadi 15.
Amen.
Soma hiyo.
Yes.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahala pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Sikiliza, ngazi imeunganishwa na mbingu.
na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake, wanapanda na kushuka juu yake.
Malaika wanafanyaje? Unaweza kukaa.
Amen.
Anga likiwa wazi, kuna kitu kinaitwa movement ya malaika.
Amen.
Angelic movement.
Yes.
Movement ya malaika.
Yes.
Unaomba, wanapeleka majibu, wanachukua, wanapeleka maombi, wanachukua majibu, wanaleta.
Yes.
Unaomba, wanachukua maombi, wanapeleka, haraka haraka wanaleta majibu.
Yes.
Maana siko tata, wanaomba, unachukua maombi, yanaenda pale pale, majibu yanashuka.
Hallelujah.
Unaomba ndoa, wanapeleka maombi, majibu yanashuka.
Aha. Yes.
Lakini anga likiwa imefungwa, na maombi yanaenda lakini hayashuki.
Aha.
Maombi yanafika lakini hayashuki.
Aha.
Mungu anasikia lakini hayashuki, kwa sababu kinachoshuka sio maombi, yanayoshuka ni majibu.
Aha. Ah. Yes.
Nilisema kuanzia leo kila mmoja anunue plain paper.
Ah.
Kama bado hujanunua plain paper, utachukua 100 unamkabidhi hapa akuletee plain paper na kalamu. Nilisema kila mmoja nunua plain paper, ile karatasi nyeupe. Peji ya kwanza andika majina yako yote, andika mipango yako unayotaka kuiona kwa maisha yako. Peji ya nyuma utaandika kitu chochote ambaye Mungu aliwahi kukutabiria, kukwambia, iwe kwa ndoto, iwe kwa mtumishi yeyote, kutokana na hatima yako. Kila siku kuanzia leo utakuwa unakuja nao hapa kanisani. Tukifika hatua ile, unainua juu, unaanza kuiombea. Unaombea anga ya mipango yako ifunguke. Mwaka huu usiishe bila wewe kujenga nyumba. Mwaka huu usiishe bila masuala ya ndoa yako kunyooka. Mwaka huu usiishe bila kazi yako kuja. Tutaiombea, alafu kila siku utakuwa unakuja nao. Ijumaa nitaichukua, nitalala nao mlimani, nitalala nao ibada ikiisha Ijumaa nitaenda nao mlimani. Jumamosi nitakuja nao hapa kwenye ibada, nitaiweka kwa madhabahu hapa, nitaiombea. Jumapili nitakukabidhi, na nikikukabidhi sikukabidhi karatasi, na kukabidhi majibu yako, na kukabidhi majibu yako, na kukabidhi majibu yako. Ninasema wiki hii mvua inyeshe siponyesha, jua iwepo sipokuwepo, hata una dharura ya namna gani, usikose wiki hii.
Yeah.
Itabadilisha maisha yako, itabadilisha hatima yako. Hata kwa miguu njoo fungue anga yako. Hata ukikosa nauli njoo fungue anga yako.
Yeah. Yeah.
Kuna jambo litatokea, kuna jambo litatokea, kuna jambo litatokea.
Amen. Amen. Amen.
Anga langu funguka, anga yangu funguka kwa jina la Yesu.
Anga langu funguka. Anga langu funguka. Kwa jina la Yesu.
Yakobo anamkimbia ndugu yake, anaenda, wako vitani. Hata wewe uko kwenye vita kubwa, lakini vita vyako haizuii anga kufunguka. Mwingine hajanielewa. Nasema tena, Yakobo alikuwa kwenye vita na ndugu yake Esau. Hata wewe uko kwenye vita kubwa, lakini vita vyako haizuii anga lako kufunguka.
Amen.
Ndio maana Daudi anasema Bwana anaweka meza mbele yangu machoni machoni, watesi wako hawatazuia anga lako kufunguka.
Watesi wangu, watesi wangu. Amen.
Watesi wako hawatazuia anga lako kufunguka.
Amen.
Korona hayatazuia safari yako ya Marekani kuwepo.
Amen.
Hata kama kuna sheria haitazuia kazi yako kupatikana.
Amen.
Biblia yangu inasema Mungu akisema ndiyo, ni nani awezaye kusema Mungu akifungua nani anaweza?
Aha. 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 Hapana. Kufunga.
Nakwambia kwa jina la Yesu, anga lako, vita vyako haviwezi kuzuia anga kufunguka. Kumbe vita vyako ni mlango ya kusaidia anga kufunguka.
Amen.
Yakobo alikuwa kwenye vita. Ninamwombea mtu mmoja hapa. Una vita ya uchawi ya kwenu, una vita ya mizimu ya kwenu, una vita inayopambana na wewe, lakini katikati ya ile vita ukaone mambo kufunguka. Kuna mtu mmoja namjua, kuna mtu mmoja namjua, anaitwa Stefano. Stefano wakamzunguka. Stefano amepiga magoti, wamechukua mawe wampige Stefano. Watu wamesimama mbele yao, wameshika mawe. Stefano akainua macho, akasema labda mawe haya yatazuia anga langu kufunguka. Stefano akainua macho, alipoinua macho akakuta mbingu liko wazi, anaona mbingu liko wazi, mawe ya watesi wako haitazuia anga lako, mawe ya uchawi wa kwenu haitazuia anga lako, mawe, mawe, mawe hayatazuia anga lako. Ndio maana Daudi anasema nitainua macho yangu, nitainua macho yangu.
Yes. Yes.
Anga iko chini, anga iko juu, nitainua macho yangu nikatazame msaada wangu unatoka wapi?
Ndio. Aha.
Anga liko chini, anga liko juu, anga liko juu.
Aha.
Anasema ya kwamba msaada wangu hayatoki kwa mizimu, hayatoki kwa uchawi, haitoki kwa uganga, ila msaada wangu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Ehe. Ndio. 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 Unatoka.
Yeah. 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 Mpe jirani yako high five. Mwambie vita vyangu vitafungua anga langu.
Vitafungua anga yangu.
Mwambie na mwingine,
Vita vyangu vitafungua anga yangu.
mwambie tena na mwingine.
Vita vyangu vitafungua anga yangu.
Unaamini hivyo?
Amen.
Unaamini hivyo?
Amen.
Unaamini hivyo?
Amen.
Unaamini hivyo?
Amen.
Vita vyako havitafunga anga yako, bali vita vyako vinafungua anga.
Amen. Amen. Aha.
Leo nakupa siri ndani ya vita vyako uone anga yako imefunguka.
Aha. Mhm. Amen.
Narudia tena, ndani ya vita vyako uone anga lako limefunguka.
Sema. Aha. Amen.
Wiki hii, wiki hii, by fire by force, by fire by force, by fire by force, anga lako litafunguka, anga lako litafunguka.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Watu watakuja kwa duka lako, watakuuliza mbona wateja wamejaa, unashindwa hata kuwahudumia.
Aha.
Ulienda kwa mganga gani?
Aha.
Ulienda kwa babu gani?
Aha.
Ulienda kwa Freemason gani?
Aha.
Waambie ya kwamba nilipofanya biashara mwanzo, anga ilikuwa imefungwa, lakini sasa, lakini sasa, lakini sasa, lakini sasa, lakini sasa anga imefunguka.
Hey. Hey. Aha. Aha. Ndio. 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 Amen.
Anga linafunguka, hakuna mchawi atazuia anga lako.
Nimefunguka. Ndio. Amen.
Andika hivi.
Yes.
Hiyo vitu nitaka nianze jana kesho, lakini nikupe pointi moja kwanza.
Aha.
Andika hivi.
Ndio, ndio.
Namba moja, anga linaweza kufungwa au kufunguka. Nataka nikwambie, sio tu wachawi wana uwezo wa kufunga anga lako, hata wewe una uwezo ya kufunga anga ya wachawi. Inajalielewa? Sio tu wachawi wana uwezo wa kufunga anga lako, lakini hata wewe una uwezo ya kufunga anga ya wachawi.
Ehe. Ehe. Ndio.
Una uwezo wa kusema kwa mtaa huu hakuna mchawi atakayepaa tena.
Amen. Aha. Ehe. Yes. Ndio. Yes.
Mlango limefunga, geti limefunga, na ukifunga imekuwa.
Yes. Yes. Yes.
Ukifunga imekuwa, ukifunga imekuwa. Leo nitakupa ufunguo. Ukitoka hapa, kafungue anga lako, funga anga ya watesi wako, funga anga ya wachawi, funga anga ya mizimu.
Aha.
Unauza karibu na mtu, anaenda kwa mganga akuroge wewe usiweze kuuza.
Aha. Aha. Ah.
Leo anga lake tunafunga.
Yes.
Atakana vitu vyake asubuhi mpaka asubuhi.
Amen.
Hakuna mteja atamuuliza kabei.
Amen.
Hadi wewe malize urudi nyumbani.
Ndio.
Hadi wewe malize urudi nyumbani.
Amen.
Nasema kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna moja yuko wapi?
Yes.
Anga linapofunguka leo, kesho utashangazwa kwenye biashara yako.
Ndio.
Kuna mtu atakuja atakuuliza hizo vitu vyote bei zake ni ngapi?
Aha. Aha.
Vyote vyote. Alafu niambia unataja bei, anauliza hakuna kingine tena, unataka ngapi?
Aha.
Unaambia subiri niende hata kwa jirani.
Aha.
Unakusanya paka ya jirani, unakuja unamfungia, alafu unarudi nyumbani saa 3, wanasema mbona leo saa 3 uuzi leo au nini?
Aha. Ndio. Aha.
Waambie leo sio jana, leo sio jana, leo sio juzi, ulinichezea jana sio leo, ulinichezea juzi sio leo.
Yes. Amen. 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 Amen.
Anga linafika, angalia imeanza. Leta hapo mbele, leta hapo mbele. Anga limeanza hivyo, mpeleke hapo juu. Anga limeanza. Aliyefunga anga yako anakuacha, aliyefunga anga yako anakuacha. Anga linafunguka leo, leo, leo. Nani amefunga anga yako? Wiki hii, wiki hii, wiki hii, wiki hii, wiki hii, kama kuna chupa walikuingizaka ndani au mume wako walifunga na chupa, leo tunawatoa, tunawachukua wenyewe, tunawaingiza kwa chupa ile ile, tunaifunga.
Ehe. Ndio. Aha. Ehe. Oh.
Sema fire, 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 fire. Hey! Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18. Reke masaka yao. Reke boshaka yao. Anga, anga, anga. Reke boshaka. Mathayo 18. Soma mstari wa 18. Inasemaje?
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani.
Nusu ya vitu ukifunga duniani, wanasema hivi?
Hapana, hapana.
Wanasemaje?
Yoyote hata anga pia.
Maana yake nini? Vyote, vyote, sio nusu, vyote
Ndiyo, ndiyo, yote
utakachofunga wapi?
Duniani.
Kumbe huko duniani unafunga, alafu inafunga wapi?
Aha. Mbinguni.
Mbingu ndio tumesema ni nini?
Anga.
Ukifunga hapa na anga limefungwa.
Eh. Eh.
Leo tukiwa hapa Tabata panakuja, nyuma ya kota na sigara, tukiwa hapa Tanzania, kwenye ardhi hii tunachofunga hapa leo inafunga kwenye anga.
Yes. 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 Aha. Ah.
Utasa tunaifunga leo.
Amen.
Ngila hajanielewa? Utasa, utasa tunaifunga leo.
Eh. Amen.
Wewe uzalishi, sio tu kuzaa, hata kuzalisha.
Aha.
Ukianza biashara inakufa tu, haizalishaji. Ukianza chochote haizalishaji.
Mm.
Gari yako utanunua mpaka hivi haizalishaji.
Mm.
Leo utasa tunaifunga.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga kelele, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema anga langu, funguka leo.
Anga langu. Funguka leo.
Sema anga langu, funguka leo.
Anga langu. Funguka leo.
Sema anga langu, funguka leo.
Anga langu. Funguka leo.
Funguka leo.
Funguka leo.
Piga sema fire.
Fire.
Tena, tena,
Fire. Fire.
tena, tena, tena,
Fire. Fire.
Unaamini kuna jambo leo?
Amen.
Unaamini kuna jambo leo?
Amen.
Sema tena anga.
Anga.
Sema tena anga.
Anga.
Sema tena anga.
Anga.
Sema tena anga.
Anga.
Leo nakupa tu utambulisho. Ndio. Kuanzia kesho.
Tuliomba hapa, wanaokumbuka, tulisema tunatuma moto vijijini. Kuna mtu yuko Bukoba au Tabora, bibi yake ndo anamtesa. Wakati unatuma moto pa, muda ule ule bibi yake pa kaanguka na mguu ukavunjika. Anamaliza ibada, anapiga simu, akamwambia bibi yako ametoka kuanguka sasa hivi, amesema alipoanguka anasema naona moto moto moto, akaanguka. Sio kwenye ndoto, ndani anapiga naona moto moto moto, akaanguka. Na leo kuanzia kesho, kuanzia kesho, kuanzia kesho, ila tupatane, uwe tayari kutengwa.
Aha. Aha.
Na kuna watu wanapenda apendwe mpaka na mizimu, mpaka na wachawi, kwa sababu ukimwangusha, ukimpita pa, hawezi kukupenda, atakuchukia.
Amina. Ndio.
Nasema kuanzia kesho. Leo tunaanza, lakini kuanzia kesho aliyechukuaga jina lako alipelekaga kwa makanzaria, sio kanzaria zeni wanaita wachawi, mizimu, waganga, alipeleka jina lako, akasema hautafanikiwa, hautafanikiwa.
Ndio. Aha. Ndio. Ah.
Leo tunabeba vile vitu, tunairudisha mara saba.
Ehe.
Yeye na mganga wake tunawatumia, tunawatumia, tunawatumia. Fire! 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 Angalia jirani yako, mpe high five, mwambie kitaeleweka. Ukiona mtu mwenye ana mashaka, mpe mwingine, mpe high five, mwambie kitaeleweka. Wiki hii, wiki hii, wiki hii, wewe unakosa gani?
Yes. Aha.
Una ubaya gani? Oh, haolewi, sio mzuri. Una ubaya gani? Unakosa gani? Wengine tu waendelee, sio wewe.
Ah.
Unakosa gani?
Ah.
Umeanza biashara mara 10 inakufa.
Ah.
Mwingine hata darasa la kwanza hajaenda, lakini biashara inafanikiwa.
Ndio.
Wewe unakosa gani?
Aha.
Una tatizo gani?
Aha.
Kumbe shida ni anga. Anga.
Amen.
Leo tunaipasua, tunaipasua kwa jina.
Leo.
Inua ngumi juu. Sema pasuka,
Pasuka.
pasuka, tena, tena,
Pasuka.
Anga iliyoteka mume wako inawachia leo.
Amen.
Kama japo na mume ndo anarudi na mizigo kichwani.
Aha.
Hiyo.
Aha. Amen.
Aliyekutoroka akakuacha na watoto, aliondoka.
Aha.
Lakini tunapoongea naanzisha ugomvi kwenye anga ile pale, naanzisha mafarakano kwenye anga ile pale.
Ndio.
Alafu wakati mafarakano naanza, akutaje kwa kinywa chake, anapokutaja kuoneone mbele yake, alafu kama afunge na mizigo, aanze kurudia, aanze kurudia. Sema anakuja,
Anakuja.
sema anakuja, Piga kelele, sema njoo.
Anakuja. Aha.
Anga linafunguka.
Amen.
Nilikupaka mfano wa mama moja,
Yes.
jinsi yake na naaminiana, mume wake alimwacha miaka 2, aliondoka. Mwaka 2008 akaja tukiwa ukumbi wa CCM hapa, nikamtabiria. Nilipomtabiria akaambia nilienda mpaka kwa waganga ikashindikana, nimezunguka imeshindikana. Mchungaji wenu anasema tu ghafla ghafla hivi kwa siku 3 atarudi. Siku 3 atarudi. Anaona maombi hayo yanafanana na kila mahali. Kesho yake asubuhi, kesho, sema kesho. Kesho. Sema tena kesho.
Kesho.
Maombi tunaofanya wiki hii hatachelewesha majibu.
Amen.
Kuanzia kesho wai tunaanza kusikiliza maushuhuda kesho.
Amen.
Nasema kesho.
Kesho, amen.
Ushuhuda inaanza leo, leo maushuhuda tunaanza kushuhudia kesho hapa. Kesho hapa. Kazi ulifukuzwa kabisa, lakini leo si yule yule atakuita, utarudia kazini na cheo utapandishwa na mshahara utapandishwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina.
Saa 1, saa 12 asubuhi amelala usingizi, anashangaa dirishani. Anauliza, nani saa hizi? Baba fulani. Mimi baba fulani, nifungulie. Akasema naota au nini? Fungua pazia, chungulie. Mtu na begi yake. Baba fulani amekuja. Akaingia. Nilimwambia akirudi usimgombanishe. Mungu anapotenda muujiza mlango akirudi, usianze tu getini unaanza kutuka na wewe uliniacha, usigomba, wewe mpokee kwanza. Mwingine Mungu ataishughulikia. Akamuingiza ndani. Akamwekea maji ya kuoga. Miaka miwili hata simu alikuwa apokee. Akaenda kuoga. Akiwa naoga ndo akanipigia simu. Na mchungaji, nitakupigia baadaye. Amerudi. Nani huyu? Mimi ni fulani. Mume wangu ile mzee miaka miwili. Hata simu, hata watu. Amerudi. Naoga. Akiondoka nitakupigia baadaye. Mwingine nilimwombea Kabuguni. Wakajenga nyumba. Walipojenga nyumba alikuwa anaishi nyumba ya kupanga. Wakamaliza kujenga nyumba, mwanaume akahamia na mwanamke mwingine. Ampigii simu, ndio imekwisha. Ukiwa Buguni pale njia panda gari, ikiwa kwenye ibada, Mungu akaniambia, nikamwinua yule mama mwanzoni mwa ibada kabisa, nikamtabiria. Ibada zetu zinachukua masaa mawili matatu mani. Nikamwambia Mungu ameniambia mume wako anarudi. Piga magoti, akapiga goti. Nikaita wamama waliokuwepo pale, njoo nimuombe, wakamwombe. Nikamwambia Mungu ameniambia mume wako anarudi. Tukaendelea na ibada, tukaendelea na ibada. Ibada ilipoisha, anarudi nyumbani. Kufika nyumbani, mtoto anamwambia mama, baba yuko ndani. Baba yuko ndani. Piga akasema njoo.
Njoo!
Sema tena njoo.
Njoo!
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kila anga iliyofungwa, kila anga iliyofungwa ikafunguke leo kwa jina la Yesu.
Kila anga iliyofungwa, kila anga iliyofungwa ikafunguke leo kwa jina la Yesu.
Hapo hapo ulipo utapiga makofi, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Kila anga inayodili na jina langu, na maisha yangu, na chochote kinachonihusu ambayo imefungwa leo, nabomoa hiyo anga, nabomoa hiyo anga.
inayodili kwa jina langu, chochote kinachonihusu ambayo imefungwa leo, nabomoa ile anga, nabomoa hilo anga.
Kama wamefunga anga ya mafanikio yako, anga ya heshima yako, anga ya biashara yako, anga ya huduma yako, anga ya maombi yako, leo, leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafungua anga, nafungua anga kwa jina la Yesu.
Kama wamefunga anga ya mafanikio yangu, anga ya heshima yangu, anga ya biashara yangu, anga ya huduma yangu, anga ya maombi yangu, leo, leo, jina la Yesu, jina la Yesu, fungua anga, fungua anga, jina la Yesu, kila anga, kila anga iliyofungwa maisha yangu, maisha yangu, fungua leo, fire, by fire, fire.
Kila anga, kila anga iliyofungwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, naifungua leo by fire, by fire, by fire. Naenda nyumbani kwangu, naenda kwenye biashara, naenda kwenye kazi, nafungua anga, nafungua anga kwa jina la Yesu.
Naenda nyumbani kwangu, naenda kwenye biashara, naenda kwenye kazi, nafungua anga, nafungua anga kwa jina la Yesu.
Anza kufungua anga, anza kuomba hapo ulipo, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Fungua anga la mafanikio, fungua anga la mafanikio kwa jina la Yesu. Fungua anga la uchumi wangu jina la Yesu. Fungua anga la utumishi wangu.